Nyingine inayofungamana na masuala yayo hayo, ambapo utatuzi wa migogoro kinyumbani na kijamii si jambo geni katika jamii za Kiafrika, huku kila jamii ikiwa na mfumo wake wa kusuluhisha matukio mbalimbali katika jamii ya Wasomali. Mfumo huo wa utatuzi wa migogoro kinyumbani hufahamika kama maslah. Mwanahabari wetu Husna Mohamed amezuru eneo bunge la Fafi lililoko kaunti ya Garissa na kuchambua mfumo wa utatuzi wa migogoro kinyumbani na kutambua kuwa mara nyingine utatuzi huo hutumiwa vibaya kukidhi maslahi ya watumizi na wala si ya waathiriwa. Na hapo ndipo ninapotamatisha taarifa hizi za KTN leo wikendi. Nataka nikuache naye taarifa yake Husna Mohamed. Tazama, mimi naitwa Suleiman Yeri, mwenzangu amekuwa Meresha Uwiti.
Mtoto anarepiwa, ukija kwa masla ukuja wazee wanashika, haendi mbele.
Kwa msichana ikidhulumiwa, anafichwa haki yake. Hiyo mwenye analetewa tu ndo anakula, msichana hapati haki yake. Sasa chini ya miti hakuna kitu itasaidia, wala mambo ya maslahi sisi hatutaki.
Gabley shimbir iyo gallayr baa isgaadayo. Gabley shimbir iyo gallayr baa isgaadayo.
Kila jamii ina mfumo wake wa kutatua matatizo kinyumbani, wala si kupitia mahakama. Utatuzi wa migogoro kinyumbani na kijamii miongoni mwa jamii ya Wasomali inafahamika kama maslah.
Mtoto mlavyo ndivyo akwavyo.
Utatuzi wa migogoro kinyumbani una ada na sheria zake, sheria kuu ikiwa kutotatua masuala ya jinai na kuacha sheria kuchukua mkondo wake, ingawa wengi hawafuati kanuni hitajika. Jina langu ni Husna Mohamed na haya ni makala yanayoangazia utumiaji mbaya wa mfumo wa usuluhishaji wa migogoro kijamii miongoni mwa jamii ya Wasomali, makala ya maamuzi ya maslahi. Jamii ya Wasomali ni jamii iliyojikita kidini na kitamaduni, jamii ya mfumo dume, yaani jamii inayowapa kipaumbele wanaume kuliko wanawake. Katika jamii hii mambo mengi hutatuliwa kijamii na kinyumbani, ambapo wazee hukutana na kutatua migogoro mbalimbali na kisha kupeana suluhu, suluhisho ambalo ndilo neno, hakuna anayeweza kulikanusha hata kama halijakupendeza.
Midda gabdhaha la kufsanay.
Masla kuhusu ubakaji ilikuwa wazee wanaitwa, wanaambiwa patanisheni familia hizi mbili, ya kijana na msichana. Wanapatiwa pesa kidogo, na mara nyingi hiyo kesi inaishia hapo na msichana hapati haki yake.
Tabaalgeesmadeedii iyo xiraarsanteedii iyo waxeedii ma loo dareyni jiray.
Maslaha inahusisha wazee wa kiume katika jamii kukutana vikaoni ili kutatua mizozo kati ya familia zilizoathirika. Hii ni aina ya utatuzi mbadala wa mizozo ambayo hutumiwa zaidi kusuluhisha mizozo inayotokea kati ya watu wa koo moja au tofauti.
Msichana amerepiwa, maxaa samayna hooyo haddaa tahay? Kitu ya kwanza.
Aina hii ya utatuzi wa migogoro mwanzoni ilitakiwa kusuluhisha masuala madogo ya kesi za kiraia miongoni mwa wanajamii na si kesi za jinai. Hata hivyo, masuala mengi ya uhalifu yamepata upendeleo katika utaratibu huu wa kutatua mizozo kinyumbani, ambapo mwisho wa siku mhalifu anatembea huru mitaani.
Mtoto anarepiwa, ukija kwa masla ukuja wazee wanashika, wanasema ngoja, wanafanya yani kikao kizee hadi kuita wafanye maslahi. Yule mzee wanapeana mapesa, inakaa hivyo. Msichana amepata maumivu na maneno inakaa hivyo hivyo, haendi mbele.
Wasijue pa kugeukia iwapo watathubutu kuripoti kesi kwa maafisa wa polisi na mahakama, wanakumbana na vikwazo si haba. Kikwazo kikuu ikiwa ni aibu, hofu ya kupasua mbarika dhidi yaliyowakumba.
Na waa ceebe waxaa naga dah hasii wadwadini alla ku ceebeeye.
Jamii wanasema ni aibu, wachana nayo, unataka kutuaibisha.
Maana haddi jirin awood maana
Hakuna haja ya kusambaza, na wewe kama mama hauna nguvu ya kupinga.
awoodaan yeelan.
Afadhali siku hizi tuko na sauti katika jamii.
Tunaweza ripoti kwa wazee wa nyumba kumi, kwa chifu na polisi.
Ogolanayna ma laho, horaanna maana ogeyn. Midaasna mahad weynaan ku celinayna.
Ukienda ukipiga ripoti mbele, ukienda huko au kotini hapo polisi, unaambia enda hospitali, enda rudi, enda rudi, kwenda rudi, kwenda mpaka tunachoka. Ukichoka na wachana, kwenda na kurudi ni pesa. Pesa tuna sisi masikini. Pesa kwenda na kurudi na kukula njiani hakuna. Sasa mpaka wewe mwenyewe akili inachoka, unawacha inakaa hivyo hivyo inapotea.
Utumiaji wa maslah kutatua kesi za dhuluma za kijinsia na ngono ni msumeno katika maini ya wahasiriwa na kufanya kesi kuisha kabla ya kuanza.
Mnampatia mama ndiye alee mtoto.
Madhumuni ya awali ya maslah yalikuwa kutatua mambo kwa njia ya amani, kuhimiza maridhiano kati ya wanajamii na siyo utengano.
Ubaya naona ni hiyo maneno ile ambayo muhimu ya kutumiza inapotea hivyo hivyo. Lakini naona sasa tupate nafasi ya mahali ambayo tunaweza kupeleka ile shida yetu ipokelewe na ikienda mbele, pia ichukuliwe muhimu na nguvu, sio kufanya tu kama takataka na fagia.
Familia ya mshtakiwa inatoa pesa kwa familia ya mwathiriwa kama ishara ya majuto na kutubu. Wakati huu wote maoni ya mhasiriwa hayapo hapa wala pale, na mhalifu huondoka akiwa ameyasahau yote, huku mwathiriwa akibakia hatihati, dhuluma na maafa ikisawazishwa na mabunda ya noti kadhaa.
Masala zile hilo natushinda, wanashika hiyo maneno na maneno hiyo haiendi mbele, wanazuia hapa, wanazuia hapa nyumbani, maneno inazuia hapa nyumbani na msichana ameumia, inazuia hapa, wanasema kitu wazee wanatengeneza maneno, unakaa unangojea hii maneno iishe, wenye huko peana chai yao wakamaliza, na wewe mwenye msichana hata huna habari hiyo, unangojea tu maneno, nitaitwa huko mbele.
Hiyo mambo ya wazee chini ya miti hatutaki, ama mambo ya maslaha. Hiyo mambo ya maslaha kwa msichana ikidhulumiwa, anafichwa haki yake. Hiyo mzee anapatiwa kitu kidogo, analetwa gondo, hiyo mwenye analetwa tu ndo anakula, msichana hapati haki yake. Sio sasa ni dhulumu ya msichana. Already msichana yule imedhulumiwa ni yeye na hajapata haki yake. Sasa chini ya miti hakuna kitu itasaidia, wala mambo ya maslaha sisi hatutaki.
Zamani maslahi ilipigiwa upato kwa kuwa ilionekana kuwa nafuu, kwani mahakama zingeburuza kesi huku mawakili wangeendelea kuitisha pesa zaidi ili kuokoa muda wa nenda rudi. Maazimio yalifikiwa na familia ya mshtakiwa ingelipa her, yaani pesa za damu, baada ya kutatuliwa kwa suala hilo.
Mzee anajaziwa mfuko pesa, na hiyo msichana hakuna kitu anapelekewa, na mama yake haoni. Wazee 10 tu ndio wanachukua, kesho rudi, kesho kutwa rudi, kesho rudi, kesho. Hiyo kesi already imeshaenda.
Asiyejua fika mila na tamaduni za jamii ya Wasomali anaweza, lakini si wanaweza tu kupiga ripoti katika vituo vya polisi? Katika jamii hii wanaamini siri sirini, hakuna haja ya kutangaza la kwetu na kujiletea aibu. Hivyo basi hawana budi ila kupiga kimya licha kukereketa maini, wakihofia kuleta aibu majumbani mwao.
Ina happen kila mara kwetu, na tunaficha, tunaongea kiwazee nyumbani, basi inasuluhishwa na tunaachana nayo hivyo tu.
Tulikuwa tunajua ni wanadhulumiwa, lakini ile sauti ya kuitoa ilikuwa ngumu kwetu, hata kama tumesoma, lakini sauti haikuwa wazi vile saa hii iko. Tulikuwa tunaficha tukiongea, watoto wanahangaika.
Tukipeleka ripoti haraka ndio itaisha haraka, na kama tunaficha haiwezi isha.
Mtoto akihitaji kitu ama kitabu ama kalamu anauliza nani?
Lakini mabadiliko hayaji kwa urahisi. Makakasi malaibishwa na kupigwa vita katika jamii kabla ya kupata nafasi ya kusema na kusikizwa.
Kile hasa ambayo ilinifanya niunge hii Women's Rights Network ni wamama kutotoa sauti yao katika jamii, wamama kutoenda kwa mkutano katika jamii, wamama wanadhulumiwa nyumbani, hasa wanakatazwa haki yao nyumbani, hawapatani na mabwana zao maoni, inaitwa decision making, wamama wako wanakubaliwa.
Mara nyingi malalamishi ya mhasiriwa huangukia masikio yaliyotiwa nta, yaani yameziba, wengine wakilazimika kuozeshwa waliwadhulumu kijinsia na kingono katika harakati ya kuficha kilichomkumba mwana wao. Hakika ni tukio la kuwatua moyo.
Perpetrator ambaye anaolewa anamuoa yule msichana ambaye amemtia mimba, unajua ni kulazimishwa, amelazimishwa kumuoa, hakai na huyo mtoto raha.
Anamwonyesha uchuki, anamthreaten. Familia ya kijana pia wanamtega msichana kando, wana discriminate, hawampatii ile uso wazi, huwa wana threaten, huwa wana abuse, wanamtolea nickname kwa hiyo mtoto. Kwa hivyo tunataka kusema ya kwamba yule perpetrator ambaye amekosea huyu msichana asiozwe na kwa huyo, wacha sheria imshike, aangalie mtoto wake, na pia msichana apatiwe uhuru ya kutafuta mwenye atamuoa.
Kwa mujibu wa katiba ibara 159 kipengee cha 3, mbinu za kitamaduni za kutatua migogoro hazitatumika kwa njia ambayo inakiuka sheria ya haki nchini. Matokeo yake ni kikwazo kwa haki au maadili, haifuati katiba au sheria yoyote iliyoandikwa, sheria ambayo wengi hawatilii maanani. Kwa mara nyingi wahasiriwa wengi wa unyanyasaji wa kijinsia na kingono huwa ni watoto. Utafiti wa ukatili dhidi ya watoto wa mwaka 2019 uligundua kuwa kati ya wale walioshiriki katika utafiti huo, asilimia 46 ya wasichana wenye umri wa miaka 18 hadi 24 wamekabiliwa na angalau aina moja ya ukatili, dhuluma za kimwili, kihisia au kingono utotoni mwao. Aidha, asilimia 52 ya vijana kati ya umri huo wamepitia dhuluma hizo. Kwa mujibu wa matokeo hayo, watoto 58 kati ya 100 wamenyanyaswa kingono, huku asilimia 29 ya wavulana na 24 ya wasichana wakiripotiwa kulawitiwa na kubakwa, wahusika wakuu wa dhuluma za kijinsia wakiwa watu wasio wageni kwao, huku nyumbani ikitajwa kuwa sehemu isiyo salama zaidi.
We work with community members, local partners and government to protect children from abuse, exploitation and violence. Children face many risks and which are enhanced during emergencies. It can be during drought, it can be during conflict or floods. So at community level, we work with these partners to ensure that the protective mechanisms are enhanced, especially child protection volunteers, community leaders, religious leaders who identify children in need of care and protection and also refer them to child protection officers. When we all work together, it gives the responsibility to community members, because at community level we need to enhance protection mechanisms so that the welfare of children is taken care of.
Siku hizi tumeerevuka, ikitokea kitu kama hiyo napeleka kwa serikali ndio itachukulia hatua.
Ni muhimu kutambua kwamba jamii za wafugaji zimepiga hatua kwa kiasi kikubwa dhidi ya mila na tamaduni zao zinazopigwa vita kama vile ukeketaji na ndoa za utotoni.
Tulikuwa wajinga, hatujui dunia inaendaje, tunakaa kivyetu kishamba huko. Lakini sasa tumeshukuru mkuja kutuerevusha. Alikuwa tunajua habari ya kukeketa watoto, sasa tumesahau hiyo kitu kama hiyo, na alikuwa tunakeketa watoto wa kike, na wakati hata wa uzazi wanapata shida kubwa sana, inakuwa ugonjwa ingine mpaka unampeleka hospitali atibiwe. Ukeketaji tumefunika, tumechimba shimo tukaweka ndani, tukafunika mchanga kama kaburi. Nafikiri hapo kuna mtu anaweza kurudia tena.
Nimanka loo guurinaaye oo dhib oo gabarnimo isku qaybaalin, nin intii gacad loo geliyo ilmo galaayeen, guuraayeen, la dilaay, la abreeshimaay, wixiina waan ka jaahil baxnay.
Zamani wasichana wanaozeshwa wakiwa wadogo sana, wakiwa bado hawajakomaa. Wanashikwa na mimba, wanalazimika kufanya upasuaji kwa sababu bado ni wadogo, na wanateswa na mabwana zao.
Gabdhihii akhrisaan gashanay, la dilaay, la abreeshimaay, wixiina waan ka jaahil baxnay.
Ila sasa tumechanuka, wasichana wamejifunza na pia sisi tumepata elimu.
Gabdhihii akhrisaan gashanay, cilmiyay barteen, annaga cilmiyaa helnay.
Wasichana hawezi kusoma shule, anakatazwa kuenda shule, wanaolewa. Sasa lakini shule tunaenda, hata kama kuna vitu za kusomea hivyo tunaenda kusomea, kama vile macherehani pia tumezoea, tunashukuru tumepata.
Licha ya maendeleo yote hayo, matumizi mabaya ya utatuzi wa migogoro kinyumbani ni tishio kubwa kwa utafutaji wa haki na maendeleo ya jamii.
Sometimes at community level, especially for criminal cases, some community members might decide to solve the case at community level and not take it to court. And this is contrary to rights of children. Criminal cases should not be solved at community level, and community members have been sensitized that issues like sexual violence, murder, those issues cannot be solved at community level and not be a block to justice for children.
Na wakati wowote unaweza kuvunja hatua na azma zilizojengwa kwa zaidi ya miongo mitatu.
Kila jamii ina njia tofauti za kutatua migogoro. Katika jamii ya Wasomali hufahamika kama maslah, ambapo wazee hukutana na kutatua matatizo mbalimbali katika jamii. Utatuzi wa migogoro kinyumbani ni chaguo lililo rahisi na linalopigiwa upato, lakini mara nyingine sheria hufaa kuchukua mkondo. Husna Mohamed, KTN News, kaunti ya Garissa.